Kwamba unatumika na mlengo fulani wa chama fulani?
Hapana, hakuna chama kinachonitumia. Mimi siku nikifa jeneza langu liko pale, wapige Bongo Flava. Tunapopelekwa polisi kule hatuendi kupigana mabusu. Nachoka mimi baba yenu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Bwana, kabla hatujaenda kwenye video kwanza nataka niwaombe kitu kimoja. Guys, kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe. Ile akaunti yangu kubwa ile imefungwa. Ile akaunti kubwa imefungwa sasa hivi. Sasa nimeanza kutumia hii akaunti ya ALIBOLTONTV. So guys, nawaombeni mnifollow kwa wale mashabiki zangu wote na wale walikuwa sio shabiki wangu ambaye amejiunga sasa hivi, usisahau kusubscribe ili tufike kwenye ile nafasi ya akaunti kubwa. Najua naweza nikafika, mkiamua kunifikisha mtanifikisha hata kwa siku moja. So nawaomba nyinyi guys mshare hii video, mshare hii account ili tupate watu wengi. So tutaanza video yetu. Video yetu ya leo, Mwandambo leo alikuwa anahojiwa na AyoTV. So AyoTV walipokuwa wanamhojia aliongea maneno mengi sana ambayo sio mmoja sio mawili. Alisema kwamba cha kwanza yeye sasa hivi wanamtesa. Cha kwanza anasema wanamtesa. Kwa sababu gani wanamtesa? Akiwa yeye ni mtu wa Mbeya, wanataka kila mwezi, angalia CCM wanavyotumika, kila mwezi anatakiwa aje Dar es Salaam. Ameulizwa mpaka kipindi gani? Amesema kipindi mpaka mwisho wa Disemba 2026 hii, mpaka Disemba anatakiwa aje hivi, kuanzia huu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, yani mwaka mzima. Mwaka mzima anatakiwa kila mwezi aje Dar es Salaam. Kila mwezi aje Dar es Salaam aje kuripoti. Kwa nini hawajamwambia aende kwenye kituo cha polisi cha Mbeya? Unaweza ukajua hapo kuna tatizo gani. Hapo wanafanya kwa sababu gani? Wanataka kwanza wamtese.
Katika maisha yako ushawahi kukamatwa mara ngapi na askari polisi na kukaa korokoroni ama mahabusu?
Nimekamatwa mara mbili. Utotoni niliwahi kamatwa.
Kwa makosa gani?
Sikuwa na kosa lolote, ilikuwa kuna wizi umefanyika mtaani, askari ananyang'anywa bastora. Kwa hiyo askari wakawa wanakamata kila kijana. Mimi nilikuwa form 4, nimetumwa na mama kununua Pepsi, nikakutana na polisi wakanikamata. Kwa hiyo nimelala usiku mmoja, lakini mtu alikuwa anamtafuta alipatikana na sisi tukaachiliwa asubuhi yake.
Na mara mbili za sasa hivi?
Sasa hivi ndo nimekamatwa kama content creator mitandaoni. Nilikamatwa mara ya kwanza nikaachiliwa, nimekamatwa mara ya pili ndo nimeachiliwa juzi hapa Dar es Salaam, nimekamatwa Mbeya, nimeitwa Dar es Salaam.
Okay. Na umefunguliwa mashtaka yoyote ya kupelekwa mahakamani?
Wamenipeleka mahakamani, wamenisomea matumizi mabaya ya mitandao, lakini naona ni kesi imesoma siku hiyo na imeisha siku hiyo hiyo. Wakasema rudi polisi ukachukue dhamana. Kwa hiyo ni kesi ya namna hiyo ambayo hata mimi sielewi kidogo.
Na pengine haukukaa kuhisi labda pengine matamshi yako au jinsi unavyotumia mtandao umesababisha athari kwa mtu fulani fulani, ndio maana ukajikuta unapelekwa huko?
Yeah. Kwa ujumla mimi matamshi yangu sijaona baya hata hili Moja.
moja.
Yes, sijaliona tamshi baya kwamba hili linaweza kuwa ni tatizo katika jamii, ila ni tatizo kwa wanaolipokea. Unaona?
Ndio.
Lakini wakati mwingine matatizo yanakuwa created, yanaumbwa, yanatengenezwa. Kwa hiyo jambo linaweza lisiwe tatizo lakini likatengenezwa kuwa tatizo kulingana na mfumo wa jamii au mfumo wa kisiasa.
Sio kwamba unatumika na mlengo fulani wa chama fulani?
Hapana, hakuna chama kinachonitumia. Mimi huwa nafanya mambo kwa utashi wangu. Yaani nasimama kama Mwandambo kwa ajili ya Watanzania. Ninayaona, mimi naishi katika jamii, naishi maisha ya kimaskini, maisha ya chini sana. Kwa maisha ya Watanzania ninayaona. Na ninaona kabisa kwamba Watanzania ni kama wametelekezwa na mtu wa kuwapigania hayupo. Mtanzania anaweza kanyanyaswa na afisa mtendaji. Mtanzania anaweza kanyanyaswa na afisa afya wa kata.
Mtanzania anaweza kanyanyaswa na konda wa daladala. Yaani daladala ikatoka hapa akasema mimi naishia hapa, shukeni, na watu wamelipa nauli ya kuelekea mwisho. Kwa hiyo huwa naona kama Watanzania ni kama viumbe waliotelekezwa hivi.
Kwa unasimama kama mtetezi wao.
Ninasimama kwa niaba yao.
Okay.
Yeah. Kwa sababu sioni kama wana uwezo wa kujitetea mahali popote.
Sawa.
Mimi mwenyewe sio mwanasheria.
Sasa ni nani amekuvesha hayo mamlaka ya kusema niwe mtetezi?
Mamlaka ya kusimama kwa niaba ya Watanzania naweza kusema nimejivisha, lakini kumbuka mimi ni raia wa taifa hili. Nimezaliwa hapa. Nimekulia hapa. Nimezika wazee wangu katika ardhi hii ya Tanganyika. Kwa hiyo nina haki ya kutoa maoni katika taifa. Nina haki ya kusema kile ninachokiona. Nina haki ya kushare maumivu ya majirani zangu na marafiki zangu, yale ambayo wanakutana nayo. Kila binadamu ni mwoga, lakini viwango vya uoga tumetofautiana. Kwa mfano mimi sio kwamba sio mwoga, ni mwoga. Isipokuwa nakabiliana na uoga wangu, nakabiliana na hofu yangu. Kwamba no, hiki kitu lazima niseme. Hiki kitu lazima viongozi wasikie.
Sasa kwenye ukosoaji hapo huoni sasa kama unagusa ugali wa mtu?
Kila mtu anataka ugali. Mkuu wa wilaya anataka ugali. Lakini huyu mwananchi maskini pia anataka ugali. Hakuna asiyetaka ugali. Hata mimi nataka ugali. Mimi nimekaa ndani polisi, familia yangu imeathirika. Unaona? Watoto wangu wameathirika. Nataka ugali. Hakuna mtu asiyetaka ugali. Shida yangu hapa ni kwamba sisi wataka ugali tujaliane. Tujue kwamba yule mvuta mkokoteni anataka ugali na mimi natembea kwenye V8 nataka ugali, tujaliane. Unaona hiyo? Sasa unakuta kuna watu mifumo inawalinda, lakini kuna watu mifumo inawaathiri.
Hivi sasa watu wanasema kwamba bwana Mwandambo tangu aachiwe amesifia mamlaka iliyoko madarakani, kwamba ameshatugeuka.
Sasa labda hii nifafanue. Watanzania tuna matatizo. Tena tuna matatizo makubwa sana. Ukikosoa serikali, serikali wanaamini kuna watu wanakulipa. Ukiunga mkono serikali, wananchi wanaamini umelipwa. Kwa hii hali ya kulipwa lipwa ndio sielewi inatokea wapi. Yaani ukisema serikali imefanya vizuri, Mwandambo kalipwa. Ukikosoa serikali, serikali wanasema Mwandambo kuna watu wanafanya nini?
Anatumika.
Wanamlipa. Kwa ukiwa huku wa huku wanaamini wanalipwa. Ukiwa huku wa huku wanaamini hawa wanakulipa. Sasa hii zana ya kulipwa sielewi inatokea wapi. Yaani kwamba Mwandambo sina uwezo wa kufikiri ila nilipwe, basi ningekuwa na maisha mazuri sana. Unajua serikali hawaamini unaweza kufanya jambo bila kulipwa, wananchi hawaamini kama unaweza kufanya jambo bila kulipwa. Kwa hiyo tumekuwa kama watu wa dini.
Nini kifanyike sasa? Nini kifanyike?
Mimi nafikiri cha kufanyika kikubwa, watu wa serikali au wanasiasa lazima wajue kwamba Watanzania tuna akili za kufikiri. Kwa Mwandambo ana akili ya kuwaza kwamba hili ni jema na hili sio jema. Wasiwaze kwa Mwandambo akisema basi kuna watu wanamlipa. No. Wangewaza hata historia ya Mwandambo kwenye kupigania haki imeanzia wapi. Mimi tangu niko sekondari niko hivi hivi nilivyo hivi. Wangewaza hivyo. Na Watanzania pia lazima wajue kwamba Mwandambo akizungumza wala ujema la kiserikali haimaanishi serikali wamempa hela. Mimi sina connection na watu wa serikali, siwajui, sijawahi kuwa diwani, sijuani na mkuu wa wilaya, sijuani na mtu yeyote yale. Kwa ninachokifanya ni kwa utashi wangu.
sio kwa kulipwa na mtu aina yoyote. Yaani kama ni Watanzania wanajisikia kunilipa basi wanilipe. Kama ni serikali wanajisikia kunilipa wanilipe, Lakini mimi nasimama kama mtu masikini, nasimama kwa ajili ya makundi ya watu waliokata tamaa ili kuwa msemaji wao, niwe sauti ya watu.
Utapokea. Labda pengine ukipata nafasi ya kukutana na Rais Samia, una vitu gani vitatu muhimu ambavyo unaweza kumueleza?
Nakutana leo na Rais Samia.
Naam, umepata mwaliko. Unachoka.
Unajua ndugu mtangazaji, mimi nachoka. Nachoka mimi baba yenu. Ningemshauri kwamba washuke chini, waangalie vitengo vinavyodili na raia moja kwa moja. Yaani waangalie vitengo ambavyo vinashikana mikono na raia kila siku. Kwa hiyo nilichokuwa najaribu hapo kusema kwamba waangalie vitu vinavyodili watu wanaodili na raia moja kwa moja, maafisa watendaji wanatendea wapo vipi haki watu, wenye vitu wa mitaa, muhuri tu wa mwenyekiti wa mtaa, mtu anatakiwa muhonge mwenyekiti wa mtaa. Afisa mtendaji, unaweza kukuta mtu ili barua yako ipite umwachie afisa mtendaji 5,000 mfano. Unaona? Kwa hiyo waangalie hivi vitengo ambavyo vinadili na watu moja kwa moja, maafisa afya wa kata, maafisa afya wa vituo vya dispensary na vituo vya afya wanadili vipi na watu, mabwana shamba wanadili vipi na watu. Kwa hiyo waangalie wale watu ambao mikono yao inafika kwa raia moja kwa moja, wanaishi vipi na watu.
Pengine una lipi sasa la kuambia wale ambao wanakufuatilia na misimamo yako juu ya kile unachokifanya?
Mimi nawaambia misimamo yangu haijayumba, iko pale pale. Lakini pia watu wanatakiwa kuelewa kwamba wasipende kuwa wepesi wa kuzomea unapokuwa umetamka jambo fulani labda la kuunga mkono kitu cha serikali mfano. Na watu wanataka kujua Mwandambo ni shujaa, yes, ni jasiri, yes, lakini pia ni binadamu. Tunapopelekwa polisi kule hatuendi kupigana mabusu. Kule kuna mambo yanatukuta. Na ndio maana watu wanaiogopa polisi. Mimi Mwandambo naenda polisi leo natoka, naenda polisi kesho natoka. Lakini watu wasio wepesi kusema, Mwandambo hapa atakuwa amehongwa. Hapa they have to know. Mimi ninapowekwa ndani, anayepata shida ni mke wangu. Wanaopata shida ni watoto wangu. Lakini mimi ninayewekwa ndani pia napata shida. Kule narudia, hatuendi kupigana mabusu na polisi. Kwa hiyo kama hapa Chang'ombe nimepata shida, ingawa pia kuna maaskari wema. Kama kuna dada mmoja askari, siku tatu amenunulia chakula. Mimi ni Mwandambo yule yule, ila watu lazima wajue kwamba sikuenda kupigana mabusu na polisi.
Sawa, kwa sasa una uwezo wa kusifia pia mazuri?
Of course, nikiona mazuri nitasema. Nikiona mazuri nitasema.
Naamini unafuatilia mambo ya burudani pia, michezo. Ni shabiki wa timu gani?
Yaani mimi sio shabiki wa Simba, sio shabiki wa Yanga, yani sio shabiki wa mpira.
Na burudani je?
Kidogo mziki huwa nafuatilia na sijawashika sana waimbaji kichwani. Mimi nakafahamu Kazuchu aka Chapati, Chapati. Alafu Diamond najua wimbo wa Zuena. Alafu kuna huyu Power, Power, Power.
Mbosso.
Wale nafahamu, lakini muziki ya Kitanzania ninaipenda. Naipenda na napenda hata siku nikifa wapige muziki wa Tanzania. Sitaki muziki ya kanisani.
Unataka muziki ya Kitanzania?
Wala ibada, nataka mimi siku nikifa jeneza langu liko pale, wapige Bongo Flava.
Mwanzo mwisho.
Yeah.
Ila hapa hujachoka.
Sijachoka. Mimi nachoka mitandaoni, ila nilichoka kituo cha polisi.
Pole sana.
Yaani kule ndio nilichoka mpaka nilikata tamaa. Siku naambiwa leo unaenda mahakamani, nikasema hey, afadhali nitoke humu ndani. Kufika mahakamani naambiwa dhamana iko wazi. Then I was happy.
Lakini haukutarajia kama ungetoka kwa haraka hivyo?
Sikutarajia kama nimetoka kwa haraka namna ile. Sielewi kilichotendeka kwa serikalini kwamba wakubwa walipiga simu, hebu achilia mara moja.
Mlikamatwa ngapi?
Tulikamatwa wengi, lakini katika masuala haya ya mitandao na siasa tulikuwa wawili.
Okay.
Nilikuwa mimi na bwana mmoja anaitwa Nicodemus. Yeah.
Na yeye ameachiwa pia.
Naye kaachiwa.
Mungu ni mwema.
Yeah. Kwa hiyo tuko uraiani na mke wangu amefurahi na nampenda sana mke wangu.
Wewe hujawahi kumpost mitandaoni?
Sijai mposti mke wangu mtandaoni na sipendi.
Watamuiba.
Usipende kumfanya mke wako kuwa maarufu, ni shida kidogo. Yaani mke wangu atabaki gizani hivyo hivyo. Ni mzuri.
Ni mzuri, mrembo.
Yeah, she's beautiful and I love her. Mimi polisi Mbeya. Mbeya polisi zangu, simu zangu ziko mbili. Polisi kuna simu zangu mbili.
Okay.
Kwa hiyo hapo unavyoniona sina simu, yani hapa nadaka tu simu za kutumia za watu.
Unaungaunga.
Haya. Nimesajili kalaini kangu juzi kamda. Kaambia mke wangu anitumie namba ya NIDA. Kwa sasa hivi sina simu. Na ziko polisi.
Na walisema kwamba watakurudishia?
Hawajatamka kitu chochote zaidi ya kuniachilia.
Na akaunti zako?
Sasa walioniachilia kipindi cha kwanza nimeachiliwa Mbeya. Simu yangu ya kwanza ilikuwa kule. Walipopata ya pili wakanyang'anya simu ya pili. Wanayo kule.
Okay. Na akaunti za mitandao
Wanazo kule kule kwenye simu zangu.
Ushajaribu kuwaomba baada ya kutoka sasa kwamba jamani nipeni simu zangu ndo maisha?
Sijawaomba. Simu ya kwanza niliomba wakasema iko kwenye uchunguzi. Na najua ya pili wataniambia hivyo iko kwenye uchunguzi. Sasa hilo swala nawaachia mawakili.
Okay.
Namna ya kuzirudisha simu zangu na kurudisha akaunti zangu. Nawaachia mawakili, wanaweza wakalishughulikia hilo swala.
Kwa unawaambia nini sasa watoto wako juu ya simu?
Yaani nawaambia watoto wangu wenye mapenzi mema Tanzania nzima. Jamani, mchangieni baba simu. Namba yangu ni 0797 068357. Ndio namba yangu. Na nafikiri utanisaidia kuandika kwenye screen.
Imeisha.
Mwenye 2000 aweke, mwenye 5000 aweke, 10,000 aweke. Baba yenu mwendo wangu ni ule ule. Sijarudi nyuma.
Mwanzo mwisho. Swadakta.
Ni alama ya kutesa, kwa sababu kila mwezi ukiwa unakuja kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam, kwanza unaweza ukapoteza hela nyingi. Kwanza pale wameshampata. Cha pili, anadai akaunti zake zote ziko na polisi na simu zake mbili ziko na polisi. Kipindi kile alichukuliwa simu moja na sasa hivi alichukuliwa simu moja, simu mbili amezipoteza hivyo. Kingine tena, akaunti yake ya Instagram na password yake polisi wako nayo, so kila wakati wataingia, wataangalia anapandisha maudhui gani. Yaani hapo ndipo amefikia kumchunguza yeye maisha yake, unaelewa? Hapo ndipo amefikia waanze kumchunguza maisha yake. Sasa akaona bwana, kuanzia sasa hivi ni bora aachane na haya mambo alikuwa anaongelea kuhusu siasa, kuhusu harakati, kuhusu mzalendo, kuhusu nini, zile zote aachane nazo, aanze mambo yake mengine, kama vile kuanza kutangaza biashara, kuja na mambo mengine, kama vile aanze kufanya kazi zake za ualimu. Amesema atakuja na maudhui mengine tofauti na yale ya zamani. Sasa kwa nini serikali inatesa wananchi wake hivyo? Kwa mfano, mtu anakaa Mbeya, anatakiwa kila mwezi aje kuhudhuria, yani kituo cha polisi kiko Dar es Salaam. Hapo wanampigia mahesabu, akishapoteza hii hela kila mwezi, akipoteza karibia 500,000, ye mwenyewe mpaka kwa mwaka mmoja mzima ataingia adabu. Wakati hapo alipo Mwandambo hana mama, hana baba, hana ndugu, hana kaka ndani ya Dar es Salaam. Na mtu ulimtoa kule umemleta huku na anatakiwa aripoti. Angalia wanavyotesa wananchi. Bwana, ni maneno ya kutia uchungu kabisa. Tutaangalia hiyo video, yani najua tu itakugusa. Baada ukiangalia hiyo video itakugusa. Mtu wowote atakayeona hii video Itamgusa. E bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.